Naam, bwana, mashabiki wa HARMONIZE wameamua kuzungumza the way ambavyo wanavyokoshwa na vile ambavyo mrembo POSHY Queen alivyozungumza jana. Yaani wanavyokoshwa na the way ambavyo POSHY alivyokuwa na busara, unyenyekevu, upole na ujanja, the way ambavyo anajua kujibu maswali bila kuibua controversy au bila kuibua mijadala mieusi, mijadala negative huko mitandaoni. Bwana, kuna jinsi ambavyo unajua bwana, katika issue ukiwa unafanya interview kwa hawa ma celebrity lazima uwe makini. Kuna jinsi ambavyo unaweza ukajibu swali fulani hivi la kichokozi kutoka kwa waandishi wa habari, alafu ukajikuta umeingia katika matatizo mengine tena mapya au vipi bwana. Lakini kwa upande wa POSHY Queen bwana, mambo yamekuwa tofauti kabisa na ni kitu ambacho kimewafurahisha na kuwavutia watu wengi sana, hususan mashabiki wa HARMONIZE, the way ambavyo POSHY anavyojibu maswali. Umeona bwana, hii imeonyesha ueledi ambao yuko nao, uwezo mkubwa wa kufikiria, busara, upole, unyenyekevu katika swala zima la kulinda brand. So, sasa kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba tunafahamu kwamba kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa imetokea hivi karibuni kwamba POSHY na HARMONIZE walikuwa wamegombana. Sasa leo ABIKUBANGA amekuja kuzungumza na kuelezea jinsi gani ambavyo anavyomkubali POSHY kutokana na the way ambavyo alivyozungumza katika interview ambayo ameifanya jana. Unajua jana bwana, juzi by the way, tukianzia juzi ni kwamba POSHY Queen alikuwa ametangaza kwamba anaenda kuzungumza mambo fulani hivi mazito kabisa katika interview ambayo anaenda kufanya Clouds. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wametegesha masikio kuweza kufahamu kwamba ni kipi ambacho POSHY anaenda kukiongelea huko Clouds, ukizingatia kwamba at that time kulikuwa kuna kaugomvi fulani hivi. Kulikuwa kuna kaugomvi fulani hivi kametokea kati yake yeye na HARMONIZE. Umeona bwana, kitu ambacho kilifanya watu wengi sana wawe na mashaka baada ya kusikia kwamba POSHY anaenda kufanya interview Clouds. Umeona, wakajua kwamba bwana, hapa siri zinaenda kutobolewa. Watu wakajua kwamba huenda POSHY Queen ameamua sasa kwenda kutapika nyongo kuhusiana na kitu ambacho kimemkera kuhusu HARMONIZE, makosa ambayo HARMONIZE amemfanyia, tabia mbovu za Konde Boy na mambo mengine negative. Lakini kumbe mambo hayakuwa hivyo. POSHY alikuwa anaenda pale Clouds Media kuhusiana na vitu vingine kabisa. Ameelezea vitu vingi sana, lakini pia alikuwa anaulizwa maswali fulani hivi ya mitego, POSHY alikuwa anayajibu kwa busara sana, ni kwa ujanja, na alikuwa anakwepa kiujanja ujanja fulani hivi. Ni mtu ambaye anaonekana kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kufikiria, tofauti na vile watu walivyokuwa wanatarajia kwamba kujua kwamba bwana wanavyomuona vile ni mrembo na mshepu na nini, watu wanajua kwamba ni Maslay Queen, uwezo wao wa kufikiria unakuwa mdogo na nini, lakini kumbe POSHY yuko tofauti kabisa na vile ambavyo watu walivyokuwa wanadhania. Bwana, kwa jinsi ambavyo amejibu maswali pale Clouds, imeonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko ni deep thinker yani. Umeona bwana, na ndo maana tunaweza kusema kwamba sasa hivi hapa bwana HARMONIZE anaweza akawa amefanya maamuzi sahihi kumpa POSHY Queen nafasi ya kuwa kama managing director wa kampuni yake ya Buku wa Milioni, jambo ambalo watu walikuwa wanaona kama vile HARMONIZE anaanza kuchanganya mapenzi na kazi na nini atafeli, lakini kwa jinsi ambavyo POSHY alivyoonekana kwamba ni mtu wa aina gani kutokana na the way ambavyo alivyokuwa anazungumza tu, imeonekana kwamba inaweza ikawa ni uamuzi sahihi sana ambao HARMONIZE ameufanya this time around, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kumuona HARMONIZE akimpa mpenzi wake majukumu katika kazi zake. Tulishawahi kuona pia alishawahi kufanya hivyo pia kwa Kajala. Umeona bwana. Lakini tukirudi kwa upande wa POSHY, POSHY yeye ni msomi, ana bachelor nadhani, kama sio atakuwa na bachelor alizungumza, maana tunafahamu kwamba amemaliza chuo mwaka 2022 20 hivi. Umeona? Aha, na POSHY ana bachelor katika, ana degree ya insurance and risk management. Kwa hiyo ni msomi. Umeona bwana? Lakini watu wengi sana wamefurahishwa na the way ambavyo alivyokuwa anajibu maswali, ameonekana kwamba hana mashauzi, hajajifanya mjuaji sana. Umeona, alikuwa anajibu maswali short and clear. So ABIKUBANGA bwana amekuja kulizungumzia hilo swala na ameeleza jinsi gani ambavyo POSHY alivyo, jinsi gani ambavyo POSHY amemkosha, na watu wengi sana wameona kabisa kwamba huyu ndo mwanamke sahihi sana sasa hivi kwa HARMONIZE. Kama vipi, kama HARMONIZE alikuwa na doubt za kumuoa au vipi, kwa muonekano tu wa the way ambavyo anavyozungumza, anaonekana kwamba ni mwanamke sahihi kabisa wa HARMONIZE. Kwa hiyo mashabiki wa Konde Gang wamemkubali rasmi, wana imani na POSHY kwamba ndio shemeji wao na wanatamani kuona kabisa ndoa ikitokea. So POSHY pia amezungumzia hayo mambo ya ndoa, amesema kwamba yuko tayari kuolewa na HARMONIZE bwana, na Hivi karibuni tu wanaweza wakaoana kwa sababu mipango ya kutoa barua na nini tayari wameshaanza kuifanya. Lakini pia vile vile ni kwamba POSHY ameeleza kwamba issue ya dini wala sio tatizo kwao, kila mtu atabaki na dini yake. Kwa hiyo swala la ndoa ni rahisi tu kutokana na kwamba wameshakubaliana hivyo kwamba hakuna ulazima wa wao kubadilisha dini, mmoja wao kubadilisha dini kumfuata mwenzie. Kwa hiyo issue ya ndoa ipo, na POSHY anataka kuzaa watoto wengine wawili na HARMONIZE, which ni kitu kizuri kabisa. Mpaka mwanamke anaanza kukupigia mahesabu ya kukuzalia watoto, unajua kabisa kwamba hapa mapenzi kweli yapo. Umeona bwana. So ABIKUBANGA hapa nataka umsikilize ABIKUBANGA alichokisema kuhusiana na interview ambayo ameifanya POSHY Queen pale Clouds jana.
Chakula.
Huyu hapa.
Unajua bana.
Huyu hapa ABIKUBANGA.
Unajua bana, kitu ambacho ananifurahisha mimi POSHY Queen ni mwanamke fulani hivi ambaye amepoa, anajua ku maintain status yake, sauti iko down, ana aibu, ni mwanamke ambaye anauliza. Maana raha ya mwanamke bana aulize, hiki nini? Hii wanafunguaje? Hiki chakula gani? Sio anakuwa na mwanamke kila kitu anajua. Mwanamke akikaa na sehemu, shemeji kama kitimane. Haya bana, baadaye. Unajua bana, kitu ambacho ananifurahisha mimi POSHY Queen ni mwanamke fulani hivi ambaye amepoa, anajua ku maintain status yake, sauti iko down, ana aibu, ni mwanamke ambaye anauliza. Maana raha ya mwanamke bana aulize, hiki nini? Hii wanafunguaje? Hiki chakula gani? Sio anakuwa na mwanamke kila kitu anajua. Mwanamke akikaa na sehemu, shemeji kama kitimane. Haya bana, baadaye.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza POSHY Queen, sorry, huyo ni ABIKUBANGA. Umeona bwana. Na hapa baada ya kuposti hiyo video hapa chini ABIKUBANGA akaandika kwamba kiukweli POSHY Queen anastahili ndoa. Umeona? Kwa hiyo ABIKUBANGA bwana ameweka wazi kwamba POSHY anastahili kuolewa na HARMONIZE. Na hapa kuna comment zimejitokeza. Kuna watu hapa wamekuja wamesupport, wamesadiki kitu ambacho amekisema ABIKUBANGA. Kwa mfano, kuna bidada hapa anaitwa Anastasia Baby 28 amesema kwamba kweli tena ni mrembo, mtulivu, ana hekima, makini, pia ana akili timamu, yani anajielewa. Kwa hiyo basi, kwa hayo machache tumemkubali wifi yetu. Huyu ni bidada amekuja ameandika hivyo. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, anaitwa Queen Joseph Sweetie, ameandika kwamba kabisa pia ni mwanamke anayeongea maneno madogo, huwa anavutia sana. POSHY ni mwanamke na nusu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hivi uko serious na maisha? Kwa mtu amesema kwamba bwana, utulie sasa na wewe pia ili muolewe pamoja. Kuna mtu ambaye amekuja kumjibu hivyo ABIKUBANGA. Haya bwana, so ukiwa kama mdau, weka na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.